Je, ikitokea kwa mfano anakuambia kitu gani ambacho unaweza kukifanyia timu yako, au labda wewe unajitoa vipi ndani ya klabu yako? Uko tayari kuweza kupoteza maisha yako kwa ajili ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Ya, ili ichukue kombe la shirikisho klabu bingwa, nipo tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu Yanga ifike klabu bingwa.
Hata ikwambia uweze kutoa maisha yako yani kwa sababu ya Yanga.
Ya, kama inawezekana mimi niko tayari kwa sababu yani issue ni kwamba kutaka kuifanya Yanga iendelee kuwa juu, alafu na mimi nataka niache alama kwenye maisha ya mpira. Yani hata kizazi kinachokuja baadaye waje kusema kwamba kulikuwa na shabiki alitoa maisha yake kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hata kama kuja kuchukua ile ndoo ile ambayo nagombana naye Al Ahly kila siku itue Jangwani, mimi niko tayari.
Kwa mfano wakikuchukua wakuweke kwenye kamati ya ufundi pale, wanakuambia bwana, tunahitaji katika mchezo huu uweze kulala makaburini siku 7. Uko tayari mzee wangu?
Hata mwaka mzima kulala makaburini naweza. Saa 6 usiku kwenda makaburini naweza, mimi niko tayari. Lengo tu Yanga kuifanya iwe brand ya Afrika.
Bwana
Ya, niko tayari. Sio kulala makaburini tu, sehemu yoyote.
Du!
Ya.
Huyu mzee wangu anatisha, anatoa uhai wake kwa sababu ya Yanga.
Niko tayari kwa sababu mimi mwenyewe hata ukinikata damu yangu ni Yanga tu.
Bwana we.
Tushazomewa sana, tushatukanwa sana. Unajua si ambao tunazungukaga mikoani, tunatukanwa sana, tunazomewa sana, umeona? Kwa hiyo kama nina lengo la kufanya, yani kuifanya, yani kama mimi naweza kufanya kitu kwamba ikawa Yanga brand kubwa Afrika, mimi niko tayari kufanya chochote. Ya, hivyo.
Tuache ushabiki sasa, tuzungumze ukweli. Umeona? Jinsi unavyompenda mkeo na jinsi unavyoipenda Yanga, kipi kipo mbele zaidi?
Mimi naipenda Yanga kuliko mke wangu kwa sababu gani? Yanga sijawahi kuisaliti. Yanga yani sijawahi kuisaliti na Yanga haijawahi kunisaliti. Nipo nayo kwenye maisha yoyote. Yaani ile Yanga ya kufungwa 5, ya kufungwa ngapi, ya kwenda huku umeficha jezi, mimi nipo nayo. Umeona? Lakini unapozungumzia mke, unajua ile ukiumba kidogo sometimes amekaa pembeni nini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema naipenda Yanga kuliko mke wangu kwa sababu Yanga haijawahi kunisaliti kwenye maisha yangu. Hivyo.
Shemeji anakutazama saizi hali Yanga.
Najua ananitazama na najua kabisa kwamba yeye pia nampenda, lakini kwenye usaliti mimi Yanga siwezi kuisaliti kwenye maisha yangu kwa sababu nipo. Yaani mimi Yanga ikiwa inacheza taifa, mimi moyo unaninyongolokota kabisa, unapiga DDD. Nataka nikaione Yanga.
Tukio gani ambalo lishawahi kutokea klabu ya Yanga au ambalo nalikumbuka unasema da, hili siwezi kulisahau katika maisha yangu yote?
Tukio ambalo limetokea kwa Yanga kwa miaka iliyopita, kwanza kuna mechi moja ambayo sitokuja kuisahau. Hiyo mechi tulikuwa tumeenda kucheza na Al Ahly nani Misri kule. Mpaka dakika kama kipindi cha pili, dakika za mwishoni mwishoni, jamaa alikuwa anatuongoza goli moja. Ehe, umeona? Ikapigwa ile Juma Abduli ile akajaza majalo, Donald Ngoma akaingia kambani. Sasa ile mechi wakati tunaiangalia, unajua kwa sababu ile mechi ilikuwa ina attention kubwa sana, alafu watu tulikuwa tunaangalia pale bandani, wote tulikuwa tumesimama. Umeona? Sasa mimi nilikuwa na ile vibe, yani nashangilia, yani banda zima walikuwa kama wamekaa kimya hivi. Umeona? Alafu mimi nilikuwa nina confidence kubwa. Nikawa nasema hii mechi sisi tunapita, yani ilitakiwa sisi tuwatoe Al Ahly ili tuende kama sikosea tuwa makundi, kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo sasa ikaja kutokea tunaongoza goli moja, alafu baadaye tukaja tukawafunga. Umeona? Tukaja tukasawazisha lile goli. Kwa hiyo kusawazisha lile goli, kwa hiyo kuna watu wakatokea, yani unajua ile bandani wakanibeba ile, yani unajua wakanibeba. Sasa bahati mbaya nilikuwa na simu mfukoni, unajua tena kwenye banda hivi watu wengi nini, kuja kujisearch hivi simu sina, yani kwa furaha tu simu sina. Kwa hiyo hilo tukio huwa nalikumbuka sana kwenye maisha yangu, nalikumbuka sana kwa sababu nilipoteza simu, nilipoteza na hela pia. Kwa hiyo naikumbuka sana hiyo mechi.
Sawa, sasa turudi huwa kwenye mechi za dabi, huwaga zinakuwaga na tension kubwa sana ambazo huwa zinatokea. Kwenye mechi ya dabi, wewe ukiwa unaitazama ukiwa uwanjani, huwa moyo wako unakuwaje pale yani? Maana tunaangaliaga watu wanazimiaga uwanjani.
Kweli mechi ya dabi mnavyoanza mapigo ya moyo lazima yaende mbio. Yaani hilo unajua ukiwa unashambuliwa tu kama mtu ambaye anasikiliza kwenye redio anakuwa anapunguza. Sasa ukiwa ile unaangalia kabisa kwamba upande wa pili wanakushambulia wanakushambulia, umeona? Alafu bahati mbaya au mzuri ndio wamekufunga ile dakika za mwanzoni tu. Mapigo ya moyo yanaendaga mbio sana. Hii hata hii mechi ya juzi ambao kwamba walianza kutangulia wao. Yaani mimi mpaka ile mechi inakuja kuisha mimi niko, yani sina, yani sijui fahamu ilipotea, sijui ilikuwaje, yani kwa sababu tumefungwa mimi, yani ikawa mka alikuwa umeisha pale. Ikabidi tu nikae kwenye kiti. Yani mechi inaendelea mimi siangalii. Umeona? Nakuja kusikia tu tumesawazisha, tunaongoza, tunakuja kuuliza. Niko uwanjani lakini nauliza matokeo. Bwana nani kafunga? Tumefunga ngapi? Bwana tumeshinda 2-1. Ndio mimi naanza kidogo kupata fahamu.
Lakini pressure inakuwa juu sana kukutana Simba na Yanga. Pressure lazima iwepo kwa sababu hizi timu zinapokutana kila mmoja anataka kuonyesha yeye ni zaidi kuliko mwenzie. Umeona? Ndio maana unakuta hata kama Simba bovu vipi, Yanga bovu vipi, hamna ambaye anaingia kinyonge. Sisi tu mashabiki wenyewe, kwa sababu tunaanza kuliamsha huku kumtaani, tunaanza kutambiana zitambo. Kwa hiyo zile pia ukizisikiliza na fulani na mchezaji fulani, ile tunakuwa unaingia unajua kabisa wenzetu hao na mchezaji fulani nao hatari. Umeona? Kwa hiyo inavyozidi kwenda mkishinda ndio hivyo final rudi, lakini vibe yani ile pressure anakuwa na pressure sana mechi ikiwa inacheza.
Endapo pale labda imetokea mmeweza kufungwa na watani wenu ya Simba, wewe ukiwa uwanjani pale ulikuwa unawaza nini kurudi nyumbani? Unafikiria kitu gani? Ni jinsi gani ambavyo huwa unarudi nyumbani? Maana kutoka Benjamin Mkapa mpaka Buza kidogo kuna hatua, mzee wangu.
Yaani hata kama sitovaa jezi, yani kitu kinachoniumiza mimi zaidi nikipita mtaani tu, yule yule, kwa hiyo wanaanza huyo mbovu huyo, kwa hiyo ile inaumiza sana. Kwa sababu hata ukisema uvue jezi, nivue jezi nitie kwenye mfuko. Yaani mimi kuna baadhi ya watu, yani siwezi kupita kwenye watu, kwenye kijiwe cha watu hivi wamekaa tu 7 8 hivi wakosa kunijua. Umeona, lazima wanijue kwa sababu kutokana na highlight zile ambazo naonekana kwenye nani interview, kwenye nini hivyo. Kwa hiyo lazima nizomewe. Yaani ile kutoka uwanjani kuja nyumbani. Yaani natamanigi kama yani wale wote yani dunia kama igeuke juu chini hivi, unajua ile. Yaani mtu anakusomea, unatamani hata useme naye, lakini kila ukiongea nakwambia wewe mbovu tu, tushakufunga. Ile inaniuma sana, inaniuma sana.
Yaani waga unatamani ulale uwanjani usirudi nyumbani.
Yaani nilale huko huko nisirudi tu, yaani ipite hata wiki, kwa sababu ogopa sana kwamba mechi za Simba na Yanga, yaani mmekutana hivi mmoja kafungwa, alafu ligi imesimama. Kuna ile break ile. Ina maana hapa mwezi mzima watu watakuwa wanakuzomea tu. Mwezi mzima, kama sisi tulivyofanya Makolo. Tulivyowafunga ile mbili kavu, afu katikati kama mechi zikasimama hivi. Kwa hiyo mimi ndo nikawa navimba mimi tu peke yangu. Siku 7 jezi ipo shingoni kama kawaida na ninginia. Kila nikipita mtu akiongea, we nini we mbovu tu, Mayele katetema mbili. Wewe una timu hauna timu we. Timu yako watu 11 mnafungwa na mtu mmoja. Kwa hiyo nakuwa na mimi natamba. Na wao wenyewe pia wanatafuta sehemu ya kutokea. Mtu mwingine akinijua akiniona tu anakula uchochoro. Na mimi nawazomea sana, na kitu ambacho kinasababisha na wao nizomee. Ila ni utani tu, unajua ndio maisha yetu.
Sawa sawa. Sasa watu huenda waga wakawa wanajiuliza, inakuwaje hawa kila mechi wapo, kila mechi wapo, mkoani wapo. Nyie inakuwaje yani kwamba pesa huwaga bajeti ya msimu huwaga mnaiandaa kabisa au yani mnapanga vipi sasa bajeti zenu ili muweze kwenda uwanjani kuitazama klabu yenu?
Inakuwa ni mipango. Yaani ratiba lazima uwe nayo kabla ya mechi. Kwa sababu mechi hakuna kama kitu unakifuatilia kitu hakiwezi kukusurprise. Kama sasa hivi ni ratiba labda ya mechi zote zinazochezwa za Yanga. Kwa hiyo na kwenye mazingira ya pesa, hata kama huna hela, yani inakuwa kama kilevi. Unaona? Yaani kuna mlevi hata kama yeye hata hana hela, akienda klabuni tu, akirudi nyumbani anavesha, kashavesha. Ndio jinsi ilivyo, yani nimekuwa napenda mpira imekuwa mpaka kama kilevi. Kuna baadhi ya watu kwamba nikikosa kiingilio, yani kimepita bwana, mimi leo sitokei taifa bwana, kwa nini unaumwa? Yani cha kwanza anauliza kwa nini unaumwa? Siumwi bwana, sielewi ile tu. Kiingilio hauna, unajua zile. Kwa hiyo unaweza kupigia simu watu wawili watatu, unapata kiingilio. Yani tayari ishakuwa kilevi. Kuna watu wengine wanafly sana. Yani mimi mwenyewe nishaona, sio hapa tu da, hata mikoani nishaona. Yani kuna watu wanapenda tu watu wawe wananiona labda mimi au wanamuona Frank, wanamuona nani awepo uwanjani. Yani ni ile furaha tu jinsi ilivyo. Yani kuna watu wengine pia wanapenda hata mimi pia niwepo uwanjani. Yani mtu anafurahi tu bwana, nataka Yanga awepo uwanjani. Umeona? Kwa hiyo huyo mtu akikwambia hivyo, hata ukimwambia bwana mimi sina kiingilio, anakupa kiingilio. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo imekuwa kama kilevi. Yaani mapenzi yamepitiza, imekuwa kama kilevi. Yaani mimi kilevi changu sasa hivi ni mpira. Ndio maana unakuta mechi nyingi sana nipo uwanjani hata kama sina hela. Mimi uwanjani lazima niwepo na nitapata kiingilio, nitaingia.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.